Kiroho ya makutano ya watu wa Mungu. Sababu za maono ya huduma hii ya makutano ya watu wa Mungu. Sababu kuu ya maono juu ya huduma hii ni kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Wakorinto ile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 12, katika kitabu hicho kinaeleza juu kwamba kanisa lina karama mbalimbali, kanisa lina huduma mbalimbali. Kwa hiyo lengo lake kubwa ni kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo katika mambo hayo kuna vipengele vifuatavyo. Katika kujenga mwili wa Kristo kuna vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza ni kushughulika na ukame wa kiroho. Yaani kushughulika na ukame wa kiroho duniani, sio Singida, sio Tanzania, sio Afrika Mashariki, ni duniani. Kwa hiyo huduma hii ni huduma ya kidunia, ni huduma ya kidunia ambayo itashughulika na ukame wa kiroho. Namba 2, kuimarisha umoja baina ya Wapentekoste au waliokombolewa kwa kuhubiri Injili kwa pamoja. Kwa hiyo huduma hii ni ya kuwaunganisha Wapentekoste, kuwaunganisha Wakristo ili wafanye kazi pamoja. Sio huduma ya kugombana, sio huduma ya kuonesha kwamba huduma hii ni bora kuliko zingine. Mungu amenipa maono haya ili kuongeza nguvu katika kazi ya Mungu. Jambo la tatu au kipengele cha tatu, kushughulika na tatizo la kiburi ambalo sasa ni tatizo kwa kanisa la Kipentekoste la sasa. Na ndio maana Roho Mtakatifu alikuwa akiniambia ninasema na wewe zaidi juu ya kanisa la Kipentekoste, pia ninasema juu ya wanadamu wote. Maana kuna jumbe zingine Roho Mtakatifu alinipa kwa ajili ya Wapentekoste, kwa ajili ya kanisa la Kipentekoste duniani, na akanipa kwa ajili ya watu wote duniani, kama nitakavyokuwa nikifundisha masomo hayo katika vipindi vinavyofuata. Je, kipengele cha tano, kuinua vipawa vya kiroho. Kipengele kingine ni kuimarisha ibada za Kipentekoste. Kipengele cha sita, kushughulika na tatizo la ukahaba katika kanisa la Kipentekoste. Na Roho Mtakatifu ananiambia ninapokuambia kwamba kuna tatizo la ukahaba katika kanisa la Kipentekoste, sina maana kwamba Wapentekoste wanazini, bali ni watu ambao wanafanya mambo kinyume na Mungu. Huo ndio kahaba ambaye Mungu anauzungumza au Roho Mtakatifu anauzungumza. Kanisa la Kipentekoste liache kufanya biashara ndani ya kanisa kwa kupitia mlango wa sadaka. Kwa hiyo hilo lipo somo pia nitalifundisha kwamba imeonekana katika Roho au Roho Mtakatifu amelitambua hilo duniani kwamba kanisa sasa linafanya biashara. Kwa hiyo kushughulika na tatizo hilo. Jambo lingine, kushughulika na mafundisho potofu ambayo yamelivamia kanisa kwa sasa. Kipengele cha tisa, kushughulika na tafsiri halisi ya neno Pentekoste. Pentekoste inalenga watu, si vitu. Kipengele cha 10, kushughulika na matumizi sahihi ya meza ya Bwana na sakramenti mbalimbali. Kushughulika na neno kuongozwa na Roho litumike kwa usahihi badala ya kutumia liturujia ambao ni utaratibu wa kibinadamu tu. 12, kushughulika kiroho na watu hatari wanaoingia katika kanisa la Kipentekoste wakijiita ni wasomi wakubwa wa Biblia. Roho Mtakatifu anasema hakuna mwanadamu yeyote anayejua Biblia hapa duniani. Anayejua Biblia ni Mungu aliye hai peke yake. Kipengele cha 13, kushughulika na nyimbo za kiroho zenye kasoro na salamu za kiroho zenye kasoro. Mambo haya nitayafundisha katika masomo yanayofuata huko mbele. Kushughulika na kulionya kanisa, viongozi wa kanisa na viongozi wa kijamii wanaofanya mambo kinyume na taratibu. 15 ni huduma ya kisemi, huduma inayotembea na usemi.
Watu wanaweza kusikia sauti ya Mungu, watu waliojaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa akinisisitiza kwamba huduma hii isimamiwe, ndio kanuni mojawapo kwamba huduma hii watu waliojaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama nilivyosoma huko nyuma, katika kundi la wanaodhani kwamba pengine huyu ana mapepo, sidhani kama Roho Mtakatifu anaweza kuelekeza kwamba huduma hii, au pepo anaweza kuelekeza kwamba huduma hii ifanywe na watu waliojazwa Roho Mtakatifu. Ni kitu ambacho hakiwezekani, maanake shetani atakuwa anajipinga mwenyewe. Namba nyingine, kipengele kingine, huduma hii ni mdomo wa Mungu, ni jicho la Mungu. Kwa hiyo huduma hii ni jicho la Mungu, ni mdomo wa Mungu. Roho Mtakatifu akanipa pia kauli ya huduma hii. Kauli ya huduma hii ya makutano ya watu wa Mungu ambayo inabebwa na nembo Baki na Mungu, kwa maana kwamba kanisa baki na kanisa la Baki na Mungu. Kauli yake inasema hivi: ninaandika barua hii kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaamini Mungu atanitangulia katika mambo yote ninayoyafanya katika huduma hii, kwa maana huduma hii imetoka kwa Mungu, na kama imetoka kwa Mungu itasimamiwa na Mungu mwenyewe, na ikishasimamiwa na Mungu mwenyewe itakuwa imeleta mafanikio kwa wengine. Maana mimi nipo hapa kama balozi tu, kama mwakilishi tu, ili nione mambo ambayo yatakuwa yakitendeka siku zijazo. Kwa hiyo kauli hii imetolewa na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ananiambia kila ninachokupa lazima uweke saini yangu, na saini yangu mimi unasema imetolewa na Mungu, na Mungu mwenyewe, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hiyo ndio saini ya